Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio and success coach, na karibu kwenye darasa letu, darasa la mafunzo juu ya kuwa na mvuto, kufanya biashara kwa kiwango cha juu, lakini kufanikiwa kwa njia rahisi, lakini kuwa ni mtu ambaye ni bora wa thamani na asiyekata tamaa hapa duniani. Maisha ya hapa duniani huwa yana mapambano makubwa sana, mengine yanaonekana, mengine hayaonekani, lakini hayo yote lazima uyashinde ndio ufanikiwe. Watu wengi wanahisi kufanikiwa kwamba ni kutokutana na vikwazo, lakini nataka nikwambie kwamba mafanikio yapo kwenye kukutana na vikwazo ukavishinda, ndo hapo utaweza kujua umefanikiwa. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukivikwepa vikwazo kwenye maisha, ndo labda utafanikiwa. Lakini matatizo yanapotokea kwenye maisha yako, jua ndo njia sahihi ya kuinua ili uweze kufanikiwa. Sasa leo nataka nikufundishe pale unapoanza kuchukiwa na kila mtu kwenye maisha, je, ni mambo gani ufanye ili sasa ile chuki ya watu isije ikakuzuia wewe usifanikiwe, isije ikawa ni chanzo chako wewe kukata tamaa, isije ikawa ni chanzo chako wewe kushindwa kupiga hatua, kushindwa kutimiza ndoto zako na kushindwa kuwa ni mtu mkuu na bora hapa duniani. Leo nataka ujifunze haya mambo. Kitu cha kwanza, pale unapoanza kuchukiwa, fanya kitu kimoja. Anza kujipenda na kufocus kwenye mambo yako zaidi. Nataka nikufundishe kwamba ni kweli hapa duniani ili ufanikiwe usipambane kumfurahisha mtu yeyote. Ili ufanikiwe usipambane kusifiwa na mtu yeyote. Ili ufanikiwe usipambane kujiosha mbele za watu. Ila ukiwa na ndoto ukaisimamia, watu hawawezi wakaja kuzuia mafanikio yako, ila wanaweza wakuzuie kwa kukupa maneno ya kukatisha tamaa, na usipokuwa makini utashangaa unashindwa kufanya jambo. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikufundishe, unapoanza kuchukiwa ufanye nini? Unapoanza kuchukiwa, jua una matunda, una kitu cha thamani, una kitu cha tofauti ndani yako, na hicho kitu anza kukisimamia, kwa sababu adui hawezi akapambana na kitu ambacho hakionyeshi thamani. Na vita lazima vije kwa mtu ambaye ana kitu cha tofauti. Kama ni mtu wa kawaida, mtu wa level ya chini, mtu wa chini, hauwezi ukapata vita na mapambano. Lakini watu wenye ndoto kubwa ndo wanaopambanishwa ili waharibiwe ndoto zao kwenye safari yao. Lakini ukishajua mahesabu ya kiroho, hakika hakuna chochote kitakachokuzuia. Lakini unapoanza kuchukiwa ufanya nini? Msamehe kila mtu aliyekuchukia, usimbebe moyoni mwako, wala usihangaike naye. Wewe hangaika na maisha yako. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana unaposema vibaya, unapotangazwa vibaya, unaanza kuwashambulia wale watu, unaanza kuwapigana na wale watu, unaanza kutafuta kwa nini mnanishambulia. Unajikuta muda mwingine unatoka focus ya kumwamini Mungu, focus ya kupata msaada wa kimungu, focus ya kuinuka, unaanza kufocus kupigana. Maisha yako ili yafanikiwe, sio kila vita ya kupigana. Maisha yako ili yafanikiwe, kuna vitu vya kupuuza kwenye maisha ambavyo vinakuchelewesha kwenye safari yako ya mafanikio. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ni siku yako ya kufanya jambo. Leo ni siku yako ya kuinuka. Leo ni siku yako ya kupata ushindi, na kila chochote kinachokuzuia leo kitaondoka kwenye maisha yako. Inawezekana ni kwa muda mrefu maadui wanazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Unajiuliza, hivi mimi nimemkosea nani? Nimemkosea nini? Mungu wangu nimemkosea nini? Lakini nataka nikwambie, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukiona umeanza kupata mashambulizi, watu kukuchukia, jua una kitu cha ziada, kitu cha thamani ndani yako. Watu wanataka kukiua. Sasa usikubali kufa kirahisi, usikubali kupoteza kirahisi, usikubali kuumizwa kirahisi. Anza kusimamia ndoto zako na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yatafanikiwa. Na wale waliokuzuia, wale waliokuwa wanachukia, wataanza kuja kukuomba msamaha, wataanza kuja kukuomba msaada. Na Mungu akishakubariki hakuna wa kukulaani. Mimi nataka leo anza kufurahia maisha yako, hata kama kuna mabilioni na mabilioni ya watu. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje? Watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Kwa hiyo maadui hawawezi wakakosa kwenye maisha yako, lakini leo lazima ushinde na ufanikiwe, na hakika Usikubali kutetereshwa na maadui, bali jua maadui wanakupa teke la kukuinua na kuzidi kusogeza mbele. Yaani wale ni kama chura au teke kwa chura. Wanapokupiga, wanapokupambania, wewe zidi kusogea mbele, zidi kufocus, bila zidi kufanya jambo kwenye maisha. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utakuwa mkuu. Asante sana. See you at the next lesson.